President. Unaniambia ati Gen Z wameungana, Ruto aende nyumbani. Ndoto. Na haiwezekani.
Nyako no kacha oseto ni gika.
Mr. Speaker, hiyo ni kitu haiwezekani. Ati umeiba Ruto. Kama aliiba Raila, huyo ni mercenary. Akaiba Uhuru, huyo ni mercenary. Mr. Speaker, hata ukiulizwa ati kwa nini hutaki Ruto? Ati Ruto aliungana na Raila, kumbafu wewe. Ukiuliza mtu ati kwa nini hutaki Ruto? Ati Ruto aliungana na Raila. Kumbafu nyinyi. Unataka kutuambia wewe ndio unaumia kushinda kila mtu venye anaumia? Mimi najua mafuta ikipanda mpende kila mtu mwenye ako Kenya. Ati Raila akiungana na mtu serikali ni mbaya, kumbafu nyinyi. Meli bobo nani mzee, nitakupiga na rungu mimi. Wase wenzako kwa nyumbani. Mr. Speaker, ukiangalia mwenye sana sana huwa naambia Wajaluo wenzangu wenye wako hapo wenye napinga pinga Raila hapa. Angalia wenye Wajaluo wamekufa wengi, hii Kenya wamekufa kwa siasa wengi ni Wajaluo. Tumekufa wengi. Jaluo takikani. Tunasema tunaibiwa. Tukafanya handshake na Uhuru, tulikuwa kwa serikali. Tukafanya na Kibaki, tukakua. Tukafanya na Ruto, tutakuwa. 2027 tutafanya na Ruto tena. Tutafanya naye bado. Ati sisi tukuwa tuko pinzani ndio tufurahishe mtu ati Raila tu akae tu kando. Kumbafu nyinyi, tuko serikali. Na ni mzuri. Hata kama ni mbaya, itakuwa mbaya na tuko hapa hatutoki. Tumezoea kutoa, tunapimwa akili. Watu wa Mount Kenya waliweka GG, wakapea Raila Martha, wakapea Ruto nani, Gachagua, tukaweka kichwa. Kumbafu nyinyi. Tukue nje ndio tunafurahisha watu wengine. Raila ameteseka, ameteseka. Na mimi najua Ruto mahali yako anajua lazima Ruto, lazima Raila win. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Lazima. Sio tafadhali. Hiyo ni Ruto, lazima Raila apate. Hiyo ni lazima. Sio tafadhali. Na tuko hapo na hatutoki. Ma-Gen Z na hiyo akili ya Kalonzo, hata muungane mpaka wazee, bado mwezi bwana, mwezi. Raila pia ako. Jaribu. Na mimi naambia niko hapa Jacaranda, mark my word. 2027, zoea Ruto hadi 2032. Na kama unataka uko na mtu wako mwenye anasimama, ni sawa, simama, lakini una depend unasimama wapi.